Karibu kwenye simulizi fupi na ya kusisimua iliyojaa ukweli, majonzi na furaha. Ni kuhusu maisha ya Denisi. Mimi Ananias Kalula.
Kwa gari ilikuwa inapiga samasoti, inapinduka inapinduka inapinduka. Ilipofika Wasamaino wakaja wakatukuta na si hatueleweki, siongei na nini.
Kabla haujafa haujaumbika ni msemo ambao umezoeleka katika masikio ya Watanzania wengi. Na mara nyingi wanasema ili chuma kiitwe chuma lazima kipite kwenye tanuri la moto. Yote ni misemo tunayoweza kuitumia kwa Denisi Gilbert Tegirirwa na familia yake ya mke na watoto watatu kutokana na shida walizopitia kipindi cha miaka 5 bila kukata tamaa. Mkazi wa kata Kagondo, manispaa ya Bukoba, Denisi Tegirirwa mnamo Oktoba 5 mwaka 2019 majira ya saa 11 asubuhi alidamka kitandani na kumwaga mke wake na watoto. Kisha alianza safari ya kwenda kwao kata Kabilizi, wilaya Muleba, mkoani Kagera anapozaliwa. Akiwa amewabeba rafiki zake wawili kwenye gari ambao ni Edgar Jonathani pamoja na Liberata Libenti. Majira ya saa 1:30 asubuhi, jua kwanza ndo linachomoza, tayari walikuwa wamefika maeneo ya kitongoji cha Mgasha, kata Mlela, wilayani Muleba. Kwa mikono yake miwili akiwa ameshika usukani, anaendesha gari lake alilokuwa akilipenda sana maishani. Ghafla ilitokea ajali na likapinduka na kusababisha ajali ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwao. Denisi na marafiki zake, ajali hiyo ilisababisha wanakimbizwa kituo cha afya Rwantege kilichopo kata Nshamba, wilaya Muleba kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza. Ndoto ya kuwa baba bora kwenye familia yake ilianza kuyeyuka pale ambapo alikosa msaada wa ndugu, jamaa na marafiki wa kimatibabu, ambapo mke wake aligeuka kuwa malaika wa mbinguni na tunu katika maisha yake mpaka sasa. Mpaka sasa Denisi hakuwahi kukata tamaa licha ya changamoto mbalimbali za kimatibabu zilizomlazimu kuzunguka kwenye hospitali kubwa mbalimbali hapa nchini Tanzania kama vile Bugando na Muhimbili.
Wakanipeleka hospitali ya kwanza kijijini huko ikashindikana, wakaleta hadi government hapa Bukoba. Wakanipa rufaa, wakanipeleka Bugando. Bugando kuja kunipima na kunifanyia process zote. Nimekaa kwenye chumba cha mahututi siku 5. Sielewi sifanye nini, sijielewi wapi niko wapi. Baada ya hapo kuja kufanya vipimo wakakuta nimevunjika mgongo, yani umetenguka mgongo na mbavu 8 zikakatika. Kwa hiyo wakaa siku kama 20 hivi wakanirudisha nyumbani baada ya kuona hali imekuwa sivyo ndivyo. Wakaniruhusu wakarudi kijijini, karudi hapa nyumbani. Baada ya hapo wakanipa kliniki nirudi. Lakini hiyo siku wakanipa siku ya kurudi, wakajua kwamba huyu hata hii tukimpa hizi siku kadhaa hawezi kupona, atakuwa ameisha kufa. Na nilivyorudi wakashangaa kwamba huyu mtu vipi yupo. Basi wakarudi tena, nikarudi tena hapa nikakaa. Baada ya kukaa kaona hapana, ngoja niende Muhimbili. Kauza ambazo nimejichanga changa hapo hela, kauza vitu ambavyo nilikuwa navyo, kaenda Muhimbili.
Sura yake yenye nuru ya kupona, tabasamu na sauti yenye mamlaka inadhihirisha ujasiri na amani kubwa kwake, licha ya kulala kitandani kwa kipindi cha miaka 5 tangu alipopata ajali hiyo bila kujigeuza, kusimama wala kukaa.
Msaada mkubwa ambao anautegemea ni kutoka kwa mke wake kipenzi pamoja na rafiki yake ambaye ni watu wa karibu katika maisha yake. Jambo hili linazidi kuwashangaza walimwengu. Denisi alizaliwa mnamo 20 Oktoba mwaka 1980. Mpaka sasa ni baba wa watoto watatu ambao ni Deodatus, Alisterius pamoja na Dina Atugonza. Anasimulia ajali ilivyotokea na kukatisha ndoto zake, huku akishukuru wadau wa masuala ya kiafya kama shirika la Ada Controller Foundation la mdau kutoka Marekani ambalo linafanya shughuli zake hapa nchini Tanzania.
Mimi nilipata ajali tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2019. Mpaka sasa hivi na miaka 5 karibia na miezi kama 3 hivi. Chanzo cha ajali, naenda kijijini kuangalia ndugu na jamaa na wafia wa huko vijijini. Nikaelekea nyumbani kijijini huko panaitwa Kata Kabirizi, wilaya ya Muleba huko. Nilipofika huko kuna mteremko mkali sana. Gari tulikuwa tuko watu watatu kwenye gari, gari ikafeli breki. Tuko kwenye mteremko mkali sana. Gari ikaanza kuchanganya kwa kukosa baada ya kufeli breki. Na huo mteremko una kona mbaya sana. Ikachinja ikaenda njia nyingine tofauti na ile barabara. Hiyo gari iko elekea huko, kuna mawe, kuna makorongo, kuna nini. Kwa gari ilikuwa inapiga samasoti, inapinduka, inapinduka, inapinduka. Hatua ya mwisho waliokuja mpaka pale ilivyokuja kugota, sisi niko pembeni na gari iko kivyake. Nilipofika Wasalmaino wakaja wakatukuta na si hatueleweki, siongei na nini.
Jennifer Simon Mshobozi ni mke wa Denisi. Anasema alipopata taarifa kwa mara ya kwanza kuwa mume wake amepata ajali, alishtuka sana. Aliwaza zile hatua za kimaendeleo walizokuwa anapiga kwenda mbele, sasa wataanza kuzipiga kurudi nyuma.
Ndugu wote walimwacha, walitutupa, tukawa tunapambana hivyo hivyo, na majirani wanakuja wananiliwaza, wananisaidia. Bahati nzuri nikampata rafiki yake, akasema mimi sina cha kumpa, nitasaidia nguvu tu. Ndo anakuja baada ya wiki moja, tunamuosha, tunamkalisha vizuri katika hali ya usafi. Anapoenda kazini ndo mimi nawajibika.
Jennifer mke wa Denisi amelishukuru shirika la Ada Foundation lililokutana na video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikizungumzia maisha ya mume wake, kisha wakaamua kumsaidia.
Dada anayeitwa Joyce ndo amerudisha faraja yetu kwenye familia tangu ameanza kutusaidia. Mungu ampe, amzidishie baraka na baraka, ampe uhai milele na milele. Ninamshukuru sana, ndo amerudisha tabasamu yangu kwenye familia hii, katika watoto, mume wangu, kiujumla tunamshukuru sana.
Mkurugenzi wa shirika la Ada Foundation nchini Tanzania, Zedi Juma, amesema wao kama shirika watahakikisha wanamsaidia Denisi mpaka afya yake itakapoimarika.
Ningependa kusema kwa wito kwa Watanzania wote, tunapokuwa na changamoto ni kuwa naye karibu na kuweza kumsaidia pia, sio kumsaidia tu, kuangalia suluhisho ya tatizo ni nini. Baada ya kugundua hilo, basi na imani kila kitu kitakaa sawa. Kutokana na taarifa hizo na mimi nilizozipata, sijawahi kuja, leo ndo kwa mara yangu ya kwanza na kuleta chochote ambacho tulichokuwa nacho, na hakitaishia hapo, tutaendelea kuwa naye mpaka atakapokuwa tayari.
Mtu ambaye ameonekana kuwa msaada mkubwa katika maisha ya Denisi, mkazi wa kata Kagondo, Faustus Francis Ndianabo, ni rafiki mkubwa wa Denisi na wa muda mrefu, anayeshirikiana na mke wake kuhakikisha Denisi anapata msaada wa huduma mbalimbali hapo nyumbani kwake. Amesimulia Denisi Magumu ambayo anayapitia mpaka sasa, na anatamani kuona muujiza unatendeka, Denisi anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kipindi cha mwanzo hata kumbeba kumweka kwenye wheelchair hapo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu kipindi cha mwanzo ukumbuke humu alivunjika mbavu 8. Kwa hiyo mimi kumbeba si lazima nimshike huku. Kwa hiyo kumbeba anaumia sana, ikawa ni issue sasa kuanza kumbeba kumtoa nje. Sasa akakaa ndani. Sasa bed sores vidonda vikaanza kuleta harufu. Sasa ikabidi tumlete daktari, kumuuliza daktari akaja hapa. Alifika hapa tukamwambiaje, bwana huyu jamaa hatuwezi kumgeuza, hatuwezi kufanyaje, inabidi tumgeuze. Hapo anatakiwa afanyiwe dressing ya osho kidonda, alikuwa na kidonda kikubwa kwenye matako hapo. Fanyiwa dressing ikamaliza, ikabidi bwana hapa utageuka unataka usitaki. Yaani ulikuwa ukimgeuza hapo kidogo hivi piga yoye, geuza kidogo hivi anapiga yoye. Basi hiyo ikaisha, tukapata hela tukaenda Dar es Salaam. Tulipoenda Dar es Salaam Muhimbili, tukafika Muhimbili wakamfanyia research, wakampiga CT scan, wakaniambia mimi, bwana wewe si ndio unamhudumia? Akamwambia yeye. Sasa huyu mgonjwa wako bwana kupona haiwezekani, labda tumvunje upya mgongo, tumvunje upya mgongo ili tuweze kuangalia jinsi gani ya kumtibu. Sasa mimi nikawauliza, sasa mkimvunja na hii uzi iliyobaki ambayo mnaniambia ndo mshipa wa fahamu, ukikatika si ndo atakuwa kama duduvule haelewi kitu? Wakaniambia sisi ni wataalamu. Kaonekana hamna. Lakini akaja daktari specialist wa mifupa akasemaje? Akasema sasa huyu tumweke physiotherapy. Physiotherapy hospitali za mazoezi. Akaanza kuhudhuria hospitali za mazoezi, kahudhuria, akasimamishwa, akafanyaje, lakini wapi? Sasa ikafikia hatua ya kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba. Tukatoka Dar es Salaam tukarudi Bukoba. Tuliporudi Bukoba sasa ikaonekana hana ndugu wa kumsaidia. Ndugu zake wote wamemkimbia huyu jamaa unayemuona hapo Dennis huyu. Ndugu zake wamemkimbia. Yaani mwenye msaada mkubwa sana hapa ni mke wake na mimi. Ndio tunamsaidia mpaka hapo. Mimi niliamua kumsaidia Dennis, mimi sio ndugu yangu wala sina hata kuona naye. Ila niliamua tu kumsaidia kwa sababu moja, ni rafiki yangu tu. Sina hata ukoo naye wala sihusiani naye kabisa. Ila niliamua kumsaidia kwa sababu alikuwa rafiki yangu na nimeishi naye vizuri, na mimi sina roho ya kuamini. Acha nimsaidie kwa sababu mimi kama ningekuwa nikumpa hela, haiwezi kumsaidia hata ukimwachia milioni 10 hapo. Haiwezi kumsogeza. Sababu mimi ninapoharibu muda wangu kuja nikamuosha, nikamaliza, nikamweka nje kama hivyo unavyo. Hata jana ilikuwa nje hapo. Kamuona kama alivyo hivi. Yaani mimi na mke wake ni top kabisa. Yaani huyu mama huyu, mimi nasema huyu mama sijawahi kumuona kwanza mama kama huyu.
Mkurugenzi wa shirika hilo la Ada Foundation kanda ya Ziwa amesema siku ya Februari mosi mwaka 2025 wamefanya mwendelezo wao kama shirika wa kumpatia msaada Denisi wa madawa ya kuhakikisha afya yake inaimarika pamoja na mahitaji mbalimbali kwenye familia yake.
Tumefika hapa nyumbani kwa Dennis kwa ajili ya kumjulia hali, na kikubwa zaidi ni kujaribu kuangalia namna atakavyotatua changamoto yake ya ugonjwa huu ambao anao baada ya kupata ajali kwa kipindi cha karibu miaka 5. Kwa hiyo sasa kilichotuleta zaidi, pamoja na kwamba anahitaji misaada ya kibinadamu, lakini kikubwa ni kuangalia hali halisi ya afya yake ili ikiwezekana aweze kurudia katika hali yake ya kawaida na kujumuika na familia katika masuala mengine.
Kipi kimewasukuma mpaka mkafika kwa Bwana Dennis asiwe mtu mwingine?
Dennis, kilichotusukuma kwanza, amekuwa ni mtu ambaye anafanya mawasiliano sana kupitia hizi njia za simu, kwa maana ya utandawazi. Tumeweza kupata taarifa zake na kujua kwamba ni mtu ambaye baada ya ajali amekuwa kitandani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikatulazimu kama Ada Foundation kuweza kumfikia kwa sababu tunashiriki katika matukio ya kijamii hasa kwa watu wenye mahitaji, wenye changamoto za magonjwa na vitu mbalimbali vinavyogusa jamii.
Mafanikio yapo kwa kiasi gani kwa kazi mnazozifanya kama hizi za kuwasaidia watu ambao wanakuwa kwenye changamoto kama hizi?
Mafanikio yapo kwa maana hii taasisi inagusa sehemu mbalimbali. Kuna watu wanaohitaji elimu kwa maana ya kwamba wanahitaji kusoma lakini hawana uwezo. Ada Foundation imekuwa ikisaidia watu katika taaluma za shule kuanzia ngazi ya primary, sekondari mpaka vyuo vikuu. Imeweza kusomesha watu kwa hatua hizo, na wapo wale wenye mahitaji ya kijamii, ya afya kama haya ambayo tumefika kwa Dennis.
Naam, mtazamaji, hiyo ni simulizi fupi kutoka kwa Denisi, maisha halisi Denisi ambayo anayaishi, lakini pia maisha halisi ambayo yanamtesa mke wake Denisi. Unaweza ukatutafuta kwenye namba za simu ambazo ni 061 661 8886.